Mbona umewahi kurudi? Si umeniambia unaenda vikoba hivi?
Vikoba kwenyewe hakuna issue. Vikoba wanataka hela mume wangu. Yaani mimi kila nikienda ni saa moja. Ndio nini sasa? Wenzangu wanakuja na 50,000, mimi kisa kimoja tu. Maisha gani haya?
Sasa mke wangu, wewe mwenyewe maisha yetu unayaona. Toka nilivyofukuzwa kazi mpaka leo tunavyoishi ni kwa neema ya Mungu, wewe mwenyewe unaona. Sidhani kama hilo ni swala la kulalamika. Tena bora unaipata hata hiyo hisa moja. Kuna watu wanatamani wafanye hata hiyo hisa moja yenyewe hawapati.
Yaani ni bora mume wangu ungejiongeza hata kazi nyingine.
Kuna jambo ambalo nataka niongee na wewe. Hili jambo naona liko sensitive sana. Na nilikuwa au niko na utaratibu wa kukufahamisha kila ninachokifanya kwa sababu ninakuamini mke wangu. Nakuamini sana sana sana. Juzi nilikutana na rafiki yangu mmoja. Niliwahi kufanya naye biashara fulani ya mpunga Morogoro. Tumepoteza muda mrefu sana toka nilipopata kazi, nadhani ilikuwa sijawahi kuonana naye. Sasa juzi katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida nilikutana na yule jamaa. Tukakaa chini tukaongea mambo mengi sana sana. Lakini kitu ambacho alikiongea nikamuelewa zaidi. Mke wangu, hakuna maisha mazuri yanayotoka sehemu rahisi. Hakuna mafanikio ambayo yanatoka sehemu iliyokuwa sehemu. Hakuna. Kwa hiyo kuna kitu fulani akaniambia nikifanye. Nimekaa nimefikiria muda mrefu sana, nimeona ni bora nifanye hivi.
Kitu gani hicho mume wangu?
Ameniambia tumtoe mama kafara.
Wewe. Hivi unachokiongea umezamilia kabisa?
Sasa mke wangu, wewe maisha unaionaje? Wewe kuwa na pesa hutaki? Kuendesha gari zuri hutaki? Tutaishi maisha haya kutwa kucha vumbi hivi, tunahangaika kwenye mavumbi kila siku, mafua vifua mpaka lini?
Wewe, yani ndio mtoe mama kafara.
Wewe mama yako yule, si mamangu mimi. Sasa wanakuhusu nini? Wewe kaa kimya. Sisi tunamtoa yule mama, tunapata hela, tuishi kwenye maisha mazuri, tununue majumba, tununue magari, tuwe tuna maisha mazuri. Tunaishi hivi mpaka lini? Mtu mwenyewe kashakufa, haya tumwache hivi hivi aje afe kifo chake mwenyewe. Sisi tunapata siasa sawa.
Wewe.
Kila siku anaumwa mara mgongo, mara kifua, mara kichogo, mara kichomi. Kila siku tunatoa hela zetu mfukoni kwenda kumtibia. Siku tumtoe tupate pesa. Na mimi nakujua, nimekushirikisha ili kwa sababu mke wangu nakuamini. Una moyo mgumu na unaweza kutunza siri. Si unanielewa? Wewe utajiri kwani hutaki?
Hata kama mume wangu. Ni kweli utajiri nautaka, lakini ulipofikia, yani kabisa mtoe mama kafara. Mama.
Wewe naona utajiri hutaki.
Kwa hiyo mume wangu unataka uniambie tutakuwa na maisha mazuri kabisa.
Huyu rafiki yangu ana nyumba 4, ana magari 8, kaagiza V8 hizi. Hizi new model.
Wewe.
Milioni 400, 450, karibu milioni 800. Mbili hana hata mawazo. Mimi nahangaika tu, niko hapa napauka kama mboni wa Ikulu.
Wewe ndio unaniambia mume wangu tutakuwa matajiri kweli?
Hilo ni tendo la kibusi. Cha kwanza tutoishi tena hapa. Tunaenda kuishi kwa matajiri wenzetu, Oysterbay, Masaki, Upanga. Hizi habari za kukaa kwa kueleweki, asubuhi haijulikani, jioni haina maana, mchana ndo kabisa kama uko jehanamu. Mimi ya maisha sitaki. Na kuomba ukae chini. Hiyo kazi naifanya mimi. Nimekutaarifu kwa sababu mke wangu nakuamini. Kwa hiyo weka kimya. Si unanielewa? Na ufuate ninachokuambia. Ukitokea sharti lolote kaa kimya. Si unanielewa? Kadondoka kwa tunafanya vitu vyetu kimya kimya. Nadhani umenielewa.
Sogeza kwanza miguu, umekalia wakubwa. Yeah. Sawa sawa. Genda bagaruka ye, genda bagaruka ye. Kijana, kama tulivyokubaliana. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kazi yako nilishamaliza. Sawa. Unanielewa?
Naboya.
Selemani, mwana rafuye. Kijana. Yeah.
Sikiliza. Dawa hiyo hakikisha unaenda nayo mpaka mlangoni. Sawa? Asikuone mtu yoyote wakati unaweka mlangoni. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Weka mlangoni pale. Si ndio? Unataka mtoe mama yako ili upate pesa. Si ndio?
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Unataka pesa. Sasa sikiliza. Ukishachukua hii, fika mlangoni pale. Imwage. Sawa? Mama yako anapotoka ndani, akivuka anakufa. Sawa? Pia kuna masharti. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ukikosea masharti jambo linakuwa ni gumu. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kuwa ni kijana mwenye akili na mwenye kuwa na uelewa. Unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa? Hakikisha baada ya mama yako kudondoka chini akiwa amekufa, mchukue nenda ukamfukie. Sawa?
Sawa.
Ila usisahau kitu kimoja. Hakikisha unachukua gato kigahera. Agato kigahera. Sawa sawa.
Sawa.
Kale ka kidole ka mwisho. Kata ukucha wake. Sawa?
Sawa.
Shika hii. Unaiona hii?
Naiona.
Hii hapa hii. Hakikisha unafunga ule ukucha katika kichwa nilichokupa. Sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Kuelewa.
Garugaruka ye, garugaruka ye, garugaruka ye, umwana wandi. Garugaruka, garugaruka ye, garugaruka ye, garugaruka ye, umwana wandi.
Mama.
Mwanangu, nimekukosea nini baba? Kukulea kote nimekulea kwa shida mwanangu. Na unakuja kunifanyia haya mimi.
Amna.
Nimekukosea nini mwanangu?
Nisamehe mama, nisamehe.
Yaani kisa utajiri mwanangu. Ndio kunifanyia hivi. Hapana baba. Nilikuwa nakupenda mwanangu. Nakupenda mwanangu, lakini kwa hivi hapana. Hapana. Kumbuka nimekuacha peke yako mwanangu. Lakini kwa hilo ulilofanyia mwanangu. Hapana. Hapana.
Mama, nisamehe mama, nisamehe.
Hapana, siwezi mwanangu. Siwezi.
Yaani mke wangu Baada ya muda mfupi sana tutakuwa matajiri wa maana.
Kabisa mume wangu.
Kama nakuona utakavyokuona kokota kagari kako.
Kwambia.
Wacha, wacha, wacha. Unanifurahisha sana. Unajua hata wazungu wamefanikiwa kwa sababu wanajitambua.
Ni kweli mume wangu.
Wahindi unaowaona wale wanafanikiwa kwa sababu wanajielewa.
Kabisa.
Hakuna watu ambao mimi kwangu nawachukulia kama mfano kwenye mambo ya kifedha kama Wakinga. Mkinga anaamini bora kamoja kaende 10 wapone. Sio mliula tusumbue tuache kula bata, mtu kaishaisha mara anaumwa goti, kesho anaumwa tumbo, kesho kutaka mwasiko Romeo. Mambo gani? Pekee ukapumzike huko.
Waone kwanza walivyokaa kama watu vile, kumbe ni wanyama wakubwa sana. Mnajua shida gani nazipitia?
Mama,
Mnajua napitia shida gani mimi? Mnajua machungu gani nayapitia? Sasa nataka kuambia kitu kimoja. Kwa hili mliolianzisha, hamtaiona usiku wala nuru ya mchana.
Dukani. Leo nimekuja na mali mpya.
Wewe tena unakuja kuinjilisti sasa hivi duka nifunge. Nirudi zangu kijijini Songea.
Ona? Kitu kinang'aa
Kama kawaida yako, unaona umekuja na vitu pambe.
Hebu angalia.
Wewe.
Niambie sasa.
Mbona pambe hivi?
Hiki cha Masai ndugu yangu umetoka mwenye jioni na mzee.
Shoga yangu kacha nimeiona yenyewe tena yenyewe hii kabisa.
Sasa je?
Tena kacha yenyewe hii.
Hiyo yenyewe ndugu yangu.
Haya tuane shoga yangu.
Hapa mkope 20,000 shoga yangu. Lakini pia usisahau shilingi 3,000 yangu nakumbuka.
Wewe tena. Hiyo 3,000 mimi nitakupa lakini utaunganisha kwenye huo mkoba mmoja. Ila tuongee vizuri bei.
Basi nipe 18,000 kwa mwezi.
18,000?
Na ile 3,000 yangu ukiongezea kwa 21,000.
Ni yale yale shoga yangu, pungua pungua. Pungua kidogo tu.
Jamani, wewe, unajua mdogo wangu wewe?
Wewe.
Sio nini? Wewe mtoto! Victoria!
Jamani,
Wewe,
jamani. Mimi nitaenda baadaye. Yaani hao
Hebu niambie. Kwa nini unakimbia baba yenu?
Hamna dada, mimi sina shida yoyote.
Ungekuwa una shida ungekimbia baba yenu hivi kama chizi wewe.
Dada kweli mimi sina shida yoyote dada.
Victoria, mimi nakujua vizuri sana. Hebu niambie una matatizo gani? Hebu sema una matatizo gani wewe?
Mimi naomba nikwambie ukweli dada. Mi dada mume wangu.
Mume wako?
Mume wangu dada. Dada mume wangu tulienda kwa mganga.
Kufuata nini?
Sasa tulivyoenda kwa mganga, yani mume wangu mimi alikuwa anataka utajiri. Sasa ndio tukaenda kwa mganga. Mganga akampa dawa. Akasema tumtoe mama mkwe.
Toba. Kwa mkamtoa mama yule mama. Hana kosa na nyinyi. Mkiwa na shida yule mama kipaumbele anawasaidieni. Ndugu wangu, usikuwa na mimba imeharibika hapa. Mama wa watu alitoka hali na mali. Leo hii mmemfanyia unyama. Nyinyi.
Dada ni kweli, lakini ndio hivyo mganga kama ametupa dawa. Sasa ile dawa kama amemwambia kwamba akamzingira kwa ile dawa akadondoka kama amezimia vile, ndio tukambeba tukaenda kumfukia. Sasa hizi ndio yani dada, naomba utusaidie.
Mimi Subiri mama. Mimi na nyinyi si wa kuwasaidia, si maana amekuona hivi.
Dada usiseme hivyo, mimi mpaka nimeamua nikwambie ukweli dada.
Hivi unavyoniona hivi?
Nateseka dada yangu.
Wakati mgumu, wakati mama watu mmemtoa nyinyi, mmemtoa kama mnyama. Mlijua wakati mnatoa nafsi yake aliumia kiasi gani? Nyinyi Nyinyi si binadamu, nyinyi wanyama. Victoria. Hebu nikuulize. Beba nafasi ya yule mama wakati anaumia na mtoto nafasi alijisikiaje? Naenda kuripoti polisi.
Dada, we dada, usifanye hivyo dada. Nakuomba dadangu, naomba unisaidie mdogo wako mimi.
Unisaidie nini?
Sikujua kama yatakuwa hivi dada. Naomba unisaidie mimi kweli. Mume wangu ameniponza dada, naomba unisaidie mimi.
Nyinyi ni wanyama, nyinyi ni wauaji, nyinyi hakuna kukusaidia.
Dada, ni kweli. Dada, naomba unisaidie dadangu, niko chini ya miguu yako. Kumbuka tuko wawili tu dada, mimi nafanyaje sasa? Mume wangu ndo alinishawishi yote haya dada. Dada, nakuomba.
Victoria, hebu niache kwanza. Victoria,
Dada, naomba unisaidie dada.
mlichofanya mimi sio binadamu kabisa.
Ni kweli dada, najua.
Nyinyi ni wanyama.
Kweli dada.
Wanasema damu ni nzito kuliko maji. Ninachokusaidia ni cha mwisho. Usije kurudia kosa ukaja ukalifanya. Usisubutu.
Dada.
Shoga yangu, naomba unipunguzie mzigo kidogo tu mzigo. Nipeleke mdogo hospitalini. Hali yake kama vile juzi ulivyoiona, anakimbia barabarani peke yake.
Ana shida gani kwani?
Si leo 1 wa 11 pale nilipo.
Na wewe unaiona ile hali ya kawaida.
Mimi sijui, ndio maana naomba mzigo nimpeleke hospitalini.
Hivi unaona hiyo hali ya kawaida kweli? Mtu anaongea peke yake, mara kakimbia kimbia. Kwa hiyo unavyoona kabisa hapo hali ya kawaida. Na kuna kuelekea yule mtamkosa. Maana anaelekea kwenda kuwa chizi yule.
Usiseme hivyo.
Hey.
Tuna sisi wawili tu.
Kuzaliwa wawili sio tatizo. Tatizo ni kujua tatizo ni nini. Na muhangaikie hadi leo kakimbia kimbia vile na nguo. Anakuja kuvua nguo kabisa.
Kwa nifanyie shoga yangu?
Sikia nikwambie, unaona mimi duka langu lile? Lile duka langu nilikuwa nauza sana, wateja wanakuja wengi. Lakini siku dudu mtu gani kikaja kikaingia nikaa siuzi kabisa.
Sasa mwenzangu aliyekusaidia wewe nani? Na mimi anisaidie.
Kuna mganga mmoja nitakuelekeza. Natakiwa umpeleke mdogo wako mkamwangalie. Hiyo sio bure yule. Wewe ukitoka hapa nitafute baadaye mimi nitakuelekeza.
Akisho hana gharama.
Usiangalie gharama, angalia mgonjwa kupona. Pia mimi nitaongea naye hata wafanya gharama sana. Vile mdogo wako vile. Hata mimi nimejisikia vibaya kwa kweli.
Wewe usiku silali.
Ah, pale anakimbia na kanga. Atakuja kuvua nguo kabisa, akimbie uchi. Ila yataisha. Kwa pale nilipoenda mimi yataisha.
Mbona mshukuru Mungu.
Haya, mimi nitakuchukulia shoga yangu jamani, usijali.
Haina shida ndugu yangu. Haya. Mdogo wangu, nimepata dawa ya suluhisho la tatizo yako. Madamu nasema wewe hujahusika.
Dada, mimi sihusiki. Yaani kwenye hili swala dada, mimi sihusiki. Haki ya Mungu, haki ya Mungu dada.
Victoria, Victoria, nisije nikakutoa kitasa ulichokiingia, alafu kesho akaja kukurudia. Usimtafute. Sasa matatizo yote tumrudishia mimi. Yote, yani ubaya wote uliofanya tumrudishia yeye. Wewe ubaki kuwa huru. Si ndivyo?
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Ni afadhali ufanye hivyo, haya yote yamrudie, kwa sababu yeye mimi ndo alinishawishi kwenda huko. Mimi sihusiki kwa chochote, haki ya Mungu. Yaani bora akimrudia yeye mwenyewe. Mimi nimechoka na haya matatizo.
Mwanangu,
Wewe nini? Dada. Dada. Dada, sio.
mwanangu, mwanangu,
Jamani, mbona sio chochote? Dada tu unasaidia wewe. Mimi sio chochote.
wewe leo unanikana mimi mwanangu?
Jamani.
Wewe si ndio ulioshirikiana na mumeo kuniua mimi?
Tunadhani wewe. Jamani. Victoria, hakuna hapa hamna chochote. Tuliza akili wewe, una nini?
Nasema hivi, kwa hiki mlichokifanya hatapona mtu.
Wewe una nini bwana, niache bwana. Dada, nini? Dada! Dada! Wewe, hebu njoo rudi wewe. Jamani. Wewe Victoria! Wewe Victoria!
Mambo yote mimi nayajua. Nayajua. Mimi ndio Kigango Kigangule. Sawa sawa.
Ndio.
Mimi ndio Konki Makonki, mkurungwa wa kurungwa.
Fisi wa mafisi. Wimbo la mizi ya sisi vurani mbogi. Ndio mimi hapa. Sawa sawa.
Kwa hili mlilolianzisha hakuna mtu atakayetoka salama, hususan kwa wale wote wenye tamaa za mali. Na hakikisha wote nitawapoteza.